Kwa kuliona hitaji, kwa kuletewa taarifa. Hivi nyinyi hamlioni hitaji la vijana wetu wanavyogeuzwa kuwa wanawake? Alizungumza kwa uchungu sana mwadhini hapa, na ukiingia kwenye mitandao ndio balaa. Jamaa na ndevu hivi linanyonyana ulimi na mwanaume mwenzake na linamkatikia kiuno kama mwanamke. Unajua jamani, dunia imefika pabaya, imegeuka, imevaa sketi. Hata hilo tu wewe halikupi mpango. Utakuwa mchungaji gani? Je, uachie uchungaji ukauze nyanya? Una macho gani wewe? Mbona akili yako haielewi? Mahali tulipofika panahitaji wanaume na wanawake wenye machozi kwa ajili ya nchi inayoteketea, kwa ajili ya watu wanaokufa gizani na wanakwenda jehanamu. Inueni macho yenu, dunia iko pabaya. Acheni Mungu awaguse. Sijui kwa nini hakuna mipango. Kijiji jirani wananyongwa, wanakufa, wanaharibika. Kwa nini usiwe na mpango kukifikia? Na ziamsha nia zenu, hebu lioneni hitaji. Jina la Bwana Yesu barikiwe. Nehemia alilia machozi, aliletewa taarifa, mji wako una hali mbaya na watu wako wana hali mbaya. Ndio maana maono yale yakamwingia, kwa maombi mengi yakamwingia. Alipotokea kwa mfalme, uso wake unazungumza, una jambo wewe, una msiba wewe. Lakini yeye anaiona furaha, maana anaona kuna ushindi mbele, anaona kuna shangwe mbele, lakini mfalme anaona ana ujumbe, ana msiba. Niambie mwanangu. Akaeleza. Jina la Bwana Yesu barikiwe. Ndio maana lazima sisi tujue hii shauku inatoka kwa Mungu. Acha mbingu zikuguse, acha Roho wa Bwana akuguse. Na ndio maana kambi hii ya Waebrania, usitoke kama ulivyo. Lazima vitu vibadilike, mitazamo ibadilike, mambo yako yabadilike, uchumi wako ubadilike, kujitoa kwako kubadilike, ili utoke hapa una mguso wa kimungu. Haleluya! Na hiyo ndio itakayozaa shauku. Jambo la pili, shauku hutoka katika muda wetu wa faragha na Mungu. Muda wetu wa faragha na Mungu, kadri tunavyokaa mbele za Bwana. Nehemia alianza kuomba akawa analia, alianza kufunga mifungo huku anamlilia Bwana, na ndio maana ile shauku ikaendelea kupanda, ile morali ikaendelea kupanda. Niende katika nchi yangu, niende kwa watu wangu, nikajenge mji wangu. Machozi yanamwagika, ameshikwa na shauku kwa ajili ya watu wake na mji wake. Jina la Bwana Yesu barikiwe. Jina la Bwana Yesu barikiwe. Jambo la tatu, nini kilitokea? Shauku huambukiza, na ndio maana shauku yake hii anaiambukiza kwa watu wengine. Utakuja kuona hii shauku ilienda kugusa mpaka kwa mfalme mwenyewe, pamoja na kwamba yeye si wa mji ule, si wa nchi ile, lakini aliambukizwa akawa sapota wa yale maono aliyoyapokea Nehemia. Haleluya! Wapendwa, haleluya! Acha mbingu zifungue milango, maono yako yatimie. Hujabeba ajenda yako, umebeba ajenda ya Mungu. Atawaamuru mataifa, ile kusi na fedha zitaleta hazina ili kutimiza maono yako. Haleluya! Jiachie, shauku iongezeke. Jina la Bwana Yesu. Nawaambie, kama shauku haitaongezeka, Mungu hawezi akaamuru. Haikuwa rahisi mimi nipate sapota ya timu hiyo. Machozi yangu yalisababisha watu wa Dar es Salaam, akina Chenge na akina Momose Che, waachie mamilioni timu ya umisheni ije